Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148*66#, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Disemba 2 mwaka 2012, kocha wa sasa wa AC Milan Gennaro Gattuso anakumbukwa kwa tukio ambalo lilifanya wengi warejee nyuma kwa kukumbuka aina yake ya matukio yale ambayo ilikuwa anafanya wengi wastaajabu. Gattuso alionyeshwa kadi ya njano na mwamuzi kipindi hicho akicheza ile Swiss Super League kwa alikuwa anachezea Sion. Gattuso alionyeshwa kadi ya njano lakini akampokonya mwamuzi akamrudishia akamuonyesha naye kadi ya njano. Huyo ndio Gattuso. Leo hii ni Agosti 13 mwaka 2018. Naitwa Elias Solomon, karibu kwenye MCL Digital. Leo hii tunazungumzia namna ambavyo wengi nao wanakizungumzia kikosi cha Simba. Simba ametoka Uturuki weka kambi kujiandaa na ligi kuu Tanzania Bara, lakini pia wakaonyesha namna gani ambavyo wanaweza kuanza kucheza kwenye msimu mpya wa ligi kuu Tanzania Bara wa 2018 na 19. Kikosi cha Simba kimehama kimfumo kutoka kwenye mfumo ule wa 3-5-2 chini ya kocha Pierre Lechantre. Sasa hivi wana Mbelgiji Patrick wamehamia kwenye mfumo wa 4-4-2. Kwenye mfumo huu wa 4-4-2 kuna mabadiliko kidogo ya kiuchezaji tofauti na mfumo wa 3-5-2. Kwenye mfumo wa 3-5-2 timu ya Simba ilikuwa na nguvu kubwa sana kuanzia kwenye sehemu ya kiungo kwenda katika eneo la ushambuliaji. Mfumo huo udhaifu wake mkubwa ni pale ambapo timu wanaocheza nayo inatumia mbinu za counter attack, kwa maana ya wanabaki mabeki watatu. Kwa hiyo kunakuwa na uwezekano mkubwa sana wa kufungika kiwepesi. Tuzungumzie mfumo huu ambao wanaotumia hivi sasa chini ya Mbelgiji Patrick. Mfumo wa 4-4-2 tunaona kwenye mchezo wa kwanza wa kirafiki dhidi ya Asante Kotoko ambao alicheza hapa uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, alitumika Shomari Kapombe kwenye eneo la beki wa kulia, katikati kwa maana mabeki wa kati alitumika Erasto Nyoni pamoja na Pasco Wawa. Asante Kwasi alitumika kama beki wa kushoto, lakini kati ya wachezaji wanne ambao walikuwa wanacheza katika eneo la katikati alikuwa Clatous Chama, alicheza Jonas Mkude, alicheza James Kotei, lakini pia alicheza Shiza Kichuya. Mwisho kabisa eneo la ushambuliaji alicheza Emmanuel Okwi pamoja na Meddie Kagere. Namna gani sasa ambavyo mfumo huu Simba wanaucheza, majukumu ya mchezaji mmoja mmoja kwa maana ya kutengeneza sasa ile 4-4-2 ya Mbelgiji Patrick ambayo anahitaji kwenye kikosi cha Simba, namna ambavyo anaona inaweza ikampa matokeo chanya. Ukiangalia mfumo huu hauna mabadiliko makubwa sana kwa watu ambao wanacheza kwenye mashavu ya pembeni, kwa maana ya beki wa kulia na upande wa kushoto. Beki atakayecheza katika eneo hili la upande wa kulia, kwa sababu Kapombe alipata majeraha kidogo, kama atacheza Nicholas Gyan basi atawajibika kupanda katika eneo la juu zaidi na kujaribu kutengeneza nafasi kwa maana ya kupiga cross kwa washambuliaji hawa wakati. Vivyo hivyo kwa upande wa Asante Kwasi, na yeye atawajibika hivyo. Sasa utofauti ambao upo kwenye mfumo huu ni kwa upande wa wings wale, kwa maana ya upande wa kulia na upande wa kushoto. Chama anawajibika zaidi kuingia ndani kwenye eneo la kiungo pamoja na Shiza Kichuya. Majukumu yao makubwa sana ni kutengeneza nafasi kwa Boko, kwa Kagere pamoja na Okwi. Boko alipata majeraha amerejea, kwa hiyo mwalimu ataangalia kutokana na wigo ambao wanao kwenye eneo la ushambuliaji amtumie nani kati ya washambuliaji wa zaidi ya wanne ambao wanao kwenye kikosi chao. Ukiangalia majukumu ya Kotei na Mkude ni kuweka nguvu kwenye eneo hili la kiungo, kwa maana si watu ambao wanawajibika zaidi kwenda kwenye eneo la mbele, ni watu ambao wanawajibika zaidi kubaki kwenye eneo lao hili kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kunakuwa na usalama kwenye eneo la mwisho la ulinzi. Mfumo huu unasifika sana kwenye kutengeneza balance, kwa maana ya balance timu inaposhambuliwa inakuwa na nguvu kubwa sana, inakuwa na watu ambao wanaweza kufanya marking kwa wepesi na kupokonya mipira, lakini pia wanakuwa na nguvu kwenye eneo la mwisho la ushambuliaji. Ukiangalia wanakuwa na watu wawili, lakini pia wanakuwa na watu wengine ambao wanakuwa katika eneo hili, kwa maana ya wale ambao wanatokea pembeni kwa upande wa kushoto na upande wa kulia.
Pia watu ambao wanacheza katika eneo la katikati ni watu ambao na wenyewe wanawajibika kwa kuanzisha movement ambazo zinaweza zikawafanya wapata matokeo. Kwa maana ya mpira wa kisasa lazima shambulizi lianzie kwenye eneo hili la watu ambao wanacheza katika eneo la mabeki wa kati. Na ukiangalia namna ambavyo Simba alikuwa anacheza, hawa hawakuwa watu wa kubutua. Ndivyo ambavyo inatakiwa wacheze katika mfumo huu wa 442. Natoa nafasi kubwa sana kwa wao wananyoni kucheza katika eneo hili la mabeki wa kati, kwa sababu ni watu ambao wana experience kubwa sana, ni watulivu kiakili, ni watu ambao wana maamuzi ya kusema kwamba napiga pale, nachukua, naweka pale. Ukiangalia age zao ni mabeki ambao wana zaidi ya miaka 30. Kwa hiyo unaona ni aina gani ya wachezaji ambao wanaweza wakainufaisha Simba kwa kuanza mashambulizi yao katika eneo hili la kujilinda. Kwa hiyo ndio 442 ambayo Simba wamehamia kutoka kwenye ule mfumo ambao tuliuzoea msimu uliopita wa 352. Naitwa Elias Solomon, hii ni MCL Digital. Endelea kuwa karibu na sisi kwa ajili ya kufahamu mengi zaidi ambao wanaendelea kipindi hiki cha maandalizi ya kuelekea msimu mpya wa Ligi Kuu Tanzania Bara.